Mwaka jana kuangazia masuala ya sekta ya mahindi ilikutana na Wizara ya Kilimo hii leo kuthibitisha ripoti iliyoandaliwa na tume hiyo, huku serikali ikitafuta jinsi ya kutatua changamoto zinazowakumba wakulima hao. Baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa na kugawa na kutolewa na bodi ya NCPB iwe asilimia 80 inaendeshwa kama biashara ya kibinafsi na asilimia 20 isimamiwe na serikali.
Sasa changamoto za wakulima wa mahindi zimeendelea kutokota nchini, jambo ambalo limefanya wakulima hao kufikia kiwango cha kutaka kutupilia mbali kilimo cha mahindi.
Avocado unaweza kunywa na mursi? Hiyo ndio swali tu mimi nataka niulize wenye wanasema tupande avocado. Na ya pili, watukuja watuambie kwanza store ya avocado inajengwa namna gani? Hiyo ndio nataka tujue store ya avocado inajengwa namna gani?
Malalamishi ya wakulima ambayo yalilazimu serikali kubuni tume ya kuangazia masuala ya wakulima na wakulima kwa ujumla mwezi wa Oktoba mwaka jana. Jukumu lao likiwa ni kukusanya maoni ya wakulima katika kaunti mbalimbali nchini na kuandaa mapendekezo ya kurekebisha sekta ya kilimo. Baada ya kuandaa kikao hii leo na tume iliyobuniwa kukusanya maoni ya wakulima, Wizara ya Kilimo na maafisa wa sekta ya kilimo ikiongozwa na Waziri Mwangi Kiunjuri imeafikiana kutoa rasmi ripoti yenye mikakati ya kutatua changamoto zinazowakumba wakulima.
The truth of the matter is that there are people out there who are ready to sabotage the process because they are taking advantage over farmers and they are using the same, same farmers. And it's very easy. A farmer, if you are paid 1,000 to be in the streets the whole day, you'll be there.
Miongoni mwa mapendekezo kwenye ripoti ya tume hiyo ni kuanzisha vituo vya kununua mahindi mashinani, haswa kwa wakulima wadogo ambao hawawezi kumudu kufikia maghala ya NCPB. Aidha, tume hiyo imependekeza kuondolewa kwa ushuru wa pembejeo na vifaa vyote vinavyotumika katika kilimo ikiwemo mashini za kupanda, maghala pamoja na mbolea za kunyunyuzia.
The farmers were very categorical that they want to give a solution, their homemade solutions. And that is what we have taken from them. And I want to assure them that all the recommendations that they gave will be captured and their concerns will be addressed.
Ripoti ya tume hiyo itachapishwa rasmi wiki ijayo na kuwasilishwa kwa umma. Elphas Lagat, Runinga Citizen, Nairobi.